Hivi ndio Wakenya wanabeg pesa. Hivi ndio Wakenya wananamia pesa wakienda kukopa. Wanapiga magoti, wananii ili wasaidie na loni, wananii ili wasaidie na pesa. Wakenya. Hasa huyu ni PS, foreigner PS. Foreigner PS anaita Alfred Mutua, former governor wa Machakos, welcomes Japan Prime Minister Fumio Kishida from his 2 days official visiting to Kenya. So unaona vile Mutua anapiga, ananua kichwa chini, anambeg, anampea sharuti, anamnii binadamu, unamnamia. Afu unamnia hata Mwenyezi Mungu, hata unamia mama yako au baba yako, unanamia binadamu kwa sababu unataka pesa kwake, kwa sababu unajipendeza kwake, kwa sababu unajionyesha kwake, kwa sababu una hey. Hey, hey. Wajinga waliisha Kenya kweli? Wale walisema wajinga waliisha Kenya, nauliza swali, wajinga waliisha Kenya kweli au wajinga bado wako Kenya? Alfred Mutua, CS wetu, welcomes Japan Prime Minister Fumio Kishida from his 2 days visiting to Kenya. Official visiting to Kenya. Anamnamia hivyo, ama amchukua kwa airport. Wakamba unatulea down bwana. So unanyamia mtu kama huyo. Kwani king? Kwani baba yako? Kwani mama yako? Kwani Mungu wako? Ah, kazee. Unatuangusha bwana. Hmm? Hao ndio watu wa kusalimia na mkono, unasema umenifinya mkono. Hmm? Hey, hey. Sasa unalamia hivi ndio uende mkope kama 2 billion na wape. Uchukue loan. Eh? Hey, Kenya tuko na vituko. Kenya tuko na viongozi bwana. Wanaongea English nyingi, hakuna maendeleo. Wana talking too much, hakuna maendeleo. Wana travel too much, hakuna maendeleo. Wanavaa masuti, wanaamka asubuhi saa 9 wako kwa ofisi, hakuna maendeleo. Kenya kuisha kweli.